Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa. Hii bwana inatoka kwa moja kati ya wanadada mashuhuri na mahodari ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava. Huyu hapa ni Zuchu. Zuchu bwana ametoa maelezo kuhusiana na moja kati ya interview ambazo alizifanya hapo mwaka jana na media ya Wasafi, ambapo interview hiyo bwana Zuchu alizungumza mambo mengi sana, lakini kuna baadhi ya neno, kuna neno ambalo alilizungumza watu walilielewa tofauti, wakahisi kama vile ni matusi, lakini neno hilo alikuwa anamaanisha mtambo, kama vile uwezo mkubwa wa kufanya vitu. Sasa yeye alikuwa anaelezea issue yake yeye na DiamondPlatnumz, jinsi gani alivyopata kolabo mbili na DiamondPlatnumz, ambapo yeye mwenyewe akadai kwamba Diamond alivutiwa na uandishi wake akaamua afanye naye kazi. Kwa hiyo sasa kuna neno pale alitumia mtambo, watu hawajalisikia vizuri, wakawa wamelitafsiri tofauti na kudhani kwamba ametukana. Sasa Zuchu ame-explain hiyo issue, hebu msikilize kwanza hapa, wewe umesikiaje, and then nikwambie jinsi gani Zuchu alivyo explain kuhusiana na hiyo interview ambayo aliifanya na Wasafi.
Kipenda ni kile nimesikia habari, kile ndo alikipenda yeye, akasema hii nyimbo kali, nani kakuandikia? I was like mwenyewe, wewe una mtambo wewe, unajua ile kama kutania.
So hicho kipande ndicho kilichozua balaa humo mitandaoni, watu wakawa wanasambaza hii video wakiwa wanadai kwamba Zuchu kama vile ameteleza na kutukana. Sasa kutoka kwenye page ya Zuchu mwenyewe ameelezea kwamba habari, siku za karibuni nimekuwa nikiona hii video ya mahojiano niliyofanya mwaka jana mimi na mtangazaji Aaliyah ambaye anajiita This is Aaliyah huko Instagram. Mazungumzo yaliyofanyika, amesema kwamba ikasambaa na watu wachache wakijaribu kupotosha maana ya mazungumzo yaliyofanyika. Neno nililotumia hapo ni neno mtambo. Mimi ni msanii niliyesajiliwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, hivyo najua kanuni na sheria elekezi. Pia ni balozi ninayewakilisha taasisi kubwa kwa ajili yangu. Na kwa akili zangu timamu siwezi kutumia lugha yeyote ya matusi ya wazi kwenye chombo cha habari. Niombe radhi na nitoe pole kwa jamii na mashabiki zangu wote mliokereka na upotoshaji huu. Naomba mpuuzie upotoshaji huo unaoendelea. So hicho ndo kitu ambacho Zuchu ameexplain kuhusiana na hiyo interview, ambapo watu walisikia vibaya wakadhania kwamba ametukana, lakini neno alilolitumia ni mtambo. So hebu weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje swala hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.